Rayvanny siku ya jana aliweza kutupostia picha kwenye Insta story yake, picha ambayo ilikuwa ina maelezo yenye utofauti tofauti ndani yake. Sasa si tukasema okay, unajua siku zote tunasema picha huzungumza maneno takribani zaidi ya 1000. Picha moja tu inaweza ikakupa jinsi ambavyo mtu yuko, yaani unaweza ukamstudy ukajua kabisa kwamba huyu mtu bana hapa hivi yuko hivi yuko hivi, anapitia situation hii hapa, na ukamuuliza, bwana mshikaji wangu, mbona kama uko hivi? Afa akakwambia aisee, mambo hayajakaa sawa, au ndio kweli umepatia, umejuaje kwamba mimi siko poa na vitu vingine kama hivyo. Au kaambia mshikaji wangu, mbona leo una furaha sana? Akakwambia yes, mimi niko na furaha kwa sababu tu ya picha, muonekano ndio unafanya kumdescribe mtu jinsi alivyo. Sasa Rayvanny aliweza kupakia kwenye story yake posti ya kwanza kabisa kuanzia lile sakata la Paula, na pia ikapelekea mpaka watu kujiuliza vipi, mbona haposti kitu chochote, mbona Rayvanny yuko cool, na mambo mengine mengi ambayo alikuwa anazungumzwa kama hayo yanayofanana na hayo. Basi watu wakaanza kumjaji tofauti tofauti, wakasema labda wamepigwa onyo kwenye mitandao ya kijamii asionekane, kwa sababu sio yeye tu, hata Hamisa Mobetto naye tulimuona kwamba jana ndo siku ambayo aliposti tena kwenye akaunti yake ya IG baada ya kukaa kimya sana kuanzia lile sakata liweze kumkuta. Sasa sisi tunaweza tukaichambua ile picha ya Rayvanny ambayo aliposti kwenye Insta story yake, ikiwa sasa hivi anatamba mjini na ngoma ambayo ameachia video yake, moja kati ya track zinazopatikana kwenye albamu yake ya Sound from Africa, ngoma ambayo amefanya na Enisa kutoka Marekani, Number One Remix, ambayo sasa hivi ina viewers 32,000 ikiwa ina lisali moja. Na bana, hii picha kwanza ina muonekano kama yupo kwenye ile minazi ya urembo, maua yale kama minazi, yes, akiwa kama amekalia kigodoro fulani hivi, yani kama kisponge tunazungumzia. Sasa akawa amechukuliwa picha, lakini picha yenyewe kama anashangaa ile watu waga wanazungumza bana kwenye mitandao ya kijamii, utakuta mtu anakuambia nipige na hii hapa kama anaangalia kule hivi, unaona eh? Lakini experience ya hii picha ni kwamba Rayvanny is not happy, hayuko happy, yuko na some of problems ambazo zinamsumbua kwenye mind yake, hatujajua ni problem gani, lakini we can judge according to muonekano unavyoonyesha. Sisi tuna judge zetu kulingana na vile ambavyo picha inazungumza. Kwanza picha inazungumza kwa kumuonyesha Rayvanny kama hayupo sana na furaha, kama ana stress fulani hivi, ana mawazo fulani, yani hajakaa ile Rayvanny ambaye tumemzoea, maana tushamzoea bana, akipiga picha akiposti tunaona kweli picha imechangamka, picha imesimamia, lakini picha hii basi inajieleza kama bado ana huzuni, ana vitu fulani hivi ndani. Unajua sometimes unaweza kuwa una force happiness, yani ile furaha unaiforce, na tunaona watu wengi unakuta wanaiforce ile furaha, lakini at the end of the day sisi tukikupiga picha baadaye tukaanza kukuchambua, tunajua tu huyu mtu alikuwa anaforce furaha, hapa kulikuwa hamna furaha yoyote, hapa alikuwa anaiforce. Yani ni vile tu sisi ambavyo tutaiweka ile picha yako, tutaona jinsi ambavyo uko, muonekano wako, face nini najielezaje, basi tunaanza kuchambua na kugundua kwamba huyu mtu hapa something is wrong somewhere, hapa hajakaa fresh sana. Sasa ndio muonekano wa Rayvanny, kwa sababu kwanza akuposti kabisa na hajaposti chochote kwenye akaunti yake ya IG kuanzia alivyoacha kuposti ile wiki ile kule, hajaposti kitu chochote. Na picha ya mwisho ambayo aliposti Rayvanny kwenye akaunti yake ya IG ni picha ambayo pia ukiangalia hii video ambayo ameachia Number One Remix pamoja na Enisa kutoka Marekani, basi utaona ni moja pia kati ya picha ambayo ilikuwa ni picha ya mwisho inayopatikana kwenye shooting ya hii video yao ya Number One Remix. Na akatuuliza tu guess ni ngoma gani ambayo itakuwa inayo ile picha. Sasa sisi tukashindwa kuguess kwa sababu kwanza yalitokea yaliyotokea, tukawa tunazidi kubaki na ili sakata, itakuwaje Rayvanny vipi, mambo kweli yako shwari, kwa sababu bado anaonekana hajarecover ile sana, yani sio Rayvanny ambaye sisi tulikuwa tumemzoea bwana. Alright, sasa tukaona kwamba huyu ni Rayvanny mwingine, na alivyotupostia ile picha sisi tukashindwa kuijudge kwa kipindi kile, lakini sasa kwa sababu video ya Number One Remix imeshatoka, tumeitazama ngoma yenyewe jinsi ilivyo, muonekano, ubunifu nini. Sasa tumegundua kwamba hii picha ni moja kati ya picha ambayo inapatikana kwenye shooting ya video ya Number One Remix, unaona.
Kwenye moja kati ya song ama track inayopatikana kwenye album ya Sound from Africa, tunasema SOFA. E bana, mimi nimekusikiliza hiyo story fulani vitu mchambue Rayvanny. Rayvanny ambaye amekuwa kimya kwa muda sasa hivi, Rayvanny ambaye alikutana na hayo aliyokutana nayo bana kwenye mitandao ya kijamii, akakutana na mazito makubwa ambayo watu wengi waliyazungumza na kuyajaji kiutofauti tofauti, mpaka ikapelekea watu wengi kujiuliza, kwani Rayvanny jamani, si kuna kina Nana, kuna kina Faima, kuna wadada kibao tu kubongo jamani, ambao wanamfaa na wanastahili zile sifa za mwanamke ambaye Rayvanny alisema anamhitaji. Sasa ya nini mwanafunzi, ya nini Paula na stori zingine kama hizo? Lakini sasa ndo hivyo, ili happen, ilitokea, kila mtu huwa anateleza, alafu penzi huwa alichagui umri, lakini ikija sasa kwa watu kama hawa wanafunzi bana, inabidi tulichague umri na heshima pia, kukwepa kuandamwa andamwa kama kihivyo hapo, kwa sababu ame lose a lot of things, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyojua, msanii kama msanii celebrity, ukishachagua kuwa celebrity bana, alafu ukazaliwa Bongo ukajikuta umeangukia we ni celebrity wa Bongo, lazima tu kubaliane kuwa headline kwenye mitandao ya kijamii, lazima uwe kwanza uko updated, ili na sisi tupate kitu cha kuona kwamba you are up to, unafanya kitu fulani, uko sehemu fulani na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa ilitokea tu, ili happen, kila mtu anakutana na lake jambo kwenye mitikasi ya maisha, na hilo ndo lilitokea la kwake likawa zito kidogo. Lakini baada ya kumaliza ile Insta story ya zile video clips za yule mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, basi ndo amedondoka tena na Insta story hiyo ya picha yake, ambayo picha yake inaonyesha muonekano wake mpya baada ya sakata zima, kesi nzima iliyokuwa inamwandama. Ameamua kutuonyesha muonekano mpya, lakini muonekano ambao unajieleza kwa mambo mengi. Kwanza, kama hajakaa fresh Rayvanny, kama something is wrong somewhere, bado hajakaa kaa vile ambavyo sisi tunataka akae. Unajua tunatamani ya be settled, tunatamani tumuone yuko happy, tunatamani tuone picha ikiwa inazungumza maneno mengine, inajieleza, inajiexpress kivingine vingine, yani ile version ya picha inajiexpress kivingine, lakini sasa version yake yeye picha zake inajiexpress bado haiko sawa. Yani lazima tu kwenye akili kuna vitu viko vina roll huko ndani ambavyo havimfanyi yeye awe so comfortable, vinamfanya ajibanebane, vinamfanya ashindwe kujiachia, kuendelea na mitikasi ya maisha, na hii ikionyesha kabisa ya kwamba bado yamkini ikawa kesi imepoozwa tu, bado mambo hayajawa moto. Maana watu walivyoona ameposti, basi watu wakaanza kuinuka tena wakasema hii inaonyesha kama kesi imepoapoa, kama tayari wameshashusha pumzi. Ndio maana Vanny Boy ameamua kurudi tena chui mwenyewe sasa kwenye mitandao ya kijamii, ameamua sasa kujiposti na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu wakasema pia alikuwa anatupa attention tu kutukumbusha kwamba yupo, ili wakati akidondosha hii video aliyoidondosha ikiwa ina lisali moja na madakika kibao tu na viewers 32K na wanazidi kuongezeka as the time goes up, basi tunaona kabisa kwamba okay, Rayvanny maybe alikuwa anatupa attention, alikuwa anatutengenezea ile attention fulani vitu jue kwamba bado yupo bana, sio tumsahau kiivo au tufikiri yuko magereza. Hii inatuonyesha tu ya kwamba maybe kesi wameishinda kwa namna moja ama nyingine, na yamkini mpaka sasa hivi bado mambo yanazidi kuchunguzwa chunguzwa, kwa sababu tulisikia kutoka kwa APC alituambia kabisa ya kwamba kuna mambo ambayo watayachunguza kisheria, alafu baada ya hapo sasa watakuja wata come up with new conclusion kwamba iweje, itakuwaje, Vanny Boy anapelekwa miaka 30, akitoka tunamsahau, anakutana na yule mtoto wake anakimbia na ni star kuliko yeye, au itakuwaje? Sasa sisi bado hatujapata pia muafaka wa hayo mengi ambayo alikuwa anamkabili Vanny Boy, lakini sisi tunachokijua ni kwamba amedondosha lingoma ambalo ni moja pia kati ya track audio iliyopo kwenye albamu yake ya Sound from Africa, video ya kwake na Enisa ambayo ni number 1 remix, na pia vile vile ametuonyesha muonekano mpya, lakini ukiwa na visual expression tofauti tofauti. Kwanza kama bado Sila yuko comfortable, alafu kama yuko na stress, vitu vina roll kwenye head. Ndio hivyo bana, mambo yanazidi kuwa mengi na muda unazidi kuwa mchache, lakini kwenye huo muda mchache tunahakikisha kabisa ya kwamba tunakuhabarisha. Sasa wewe hapo, cha muhimu unaendelea kutufuatilia kwenye page zetu kwenye IG, Facebook.